Haleluya! Karibu tumwabudu Bwana katika wema wa utakatifu wake.
Give him the honor, give him the praise. Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I'm Elder Cosme Sims,
Mimi ni Mama Felicia Boke Sims, Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we are of Jesus Reigns Restoration Ministry, where Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana. Tuko sehemu ya pili,
Hallelujah. This is part 2 of our lesson.
sehemu ya pili ya somo.
Hallelujah. Come now.
Njoo sasa
Let's reason together.
Tujadiliane pamoja.
The Lord is saying, come.
Bwana anasema njoo.
Amen. And he wants to reason with
Anataka ajadiliane na wewe, muelewane
you. Amen. Hallelujah. According to the situation
kutokana na jinsi hali ilivyo
concerning your life and mine.
kuhusu maisha yako na maisha yangu.
And he got a great deal
Na ana deal nzuri sana,
to repent and be baptized in his name
kutubu na kubatizwa kwa jina lake kwa ondoleo la dhambi,
for the remission of sins, that you may receive, hallelujah, the gift, the precious gift of the Holy Ghost.
upokee zawadi njema ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Your ticket to glory.
Tiketi yako kwa utukufu.
In 1 Timothy 1:15, it said, this is a faithful saying, hallelujah, Apostle Paul said, and worthy of all expectation, that Christ Jesus came into the world to save sinners, whom I am chief. Read that, please.
Neno hili samahani, ni neno la kuaminiwa. Naanza upya. Ni neno la kuaminiwa, mstari wa 15. Tena lastahili kukubalika kabisa ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi.
Amen. Jesus Christ, the Savior of the world.
Amen. Yesu Kristo mwokozi wa ulimwengu
Amen. He came into this world to save sinners.
alikuja ulimwenguni kuokoa wenye dhambi.
Hallelujah. Yet when God loved us, yet while we were in sin, he still, hallelujah, he loved us. Hallelujah. He saved us.
Wakati tupo kwenye dhambi, Yesu alituokoa.
Hallelujah. Here, hallelujah. Here in the scripture where he says, whom I am chief,
Katika maandiko amesema yeye alikuwa ndio wa kwanza, yani mwenye dhambi mkubwa kabisa, muhimu, yani mstari wa mbele.
where Peter went to minister to the circumcision.
Umeona Petro alizungumzia mambo ya kutahiriwa kimwili.
And Apostle Paul, he went to minister to the Gentiles.
Mtumishi Paulo alienda kuhubiria wa mataifa ambao sio Wayahudi.
Amen. Chief leader, hallelujah, hallelujah, apostle.
Mtumishi wa Mungu.
Amen. Let us go to Acts
Apostle ni mfuasi wa Yesu.
2:21.
Matendo ya Mitume 2:21.
Would you read that, please?
Yes. Nitasoma katika jina la Bwana. Mstari wa 21. Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa.
Hallelujah. Acts 2:21. And here's Peter, hallelujah, on the day of Pentecost, hallelujah, expounding to the people, hallelujah,
Yaani mtumishi Paulo
after receiving the Holy Ghost in the upper room along with the other disciples and Mary,
anaelezea watu baada ya kupokea Roho Mtakatifu katika chumba kile pale juu kwenye chumba kile pamoja na Yesu, Mary,
the mother of Jesus. She received the Spirit of Christ, hallelujah, in the upper room on the day of Pentecost as well.
pamoja na wao alikuwepo Maria mama wa Yesu ambaye naye alipokea Roho Mtakatifu kama wale waliokuwepo pale.
Amen. And when Peter was witnessing to the people outside on the day of Pentecost, hallelujah, during that time of Passover,
Na samahani, wakati Petro akishuhudia watu wale wakati ule wa Pasaka,
he said in this verse, and it shall come to pass that whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Shall be saved.
ndipo akasoma hii Matendo ya Mitume 2:21.
Amen. He didn't say that you were. He said that you shall be.
Huu semo inasema kwamba ataokolewa, sio tayari umeshaokolewa.
It's also, amen.
Amesema ataokolewa.
It's also written in Romans 10:13,
Pia neno hili limeandikwa Warumi 10 na 13,
which we will expound on confession to God later on in the lesson.
ambayo tutazungumzia baadaye kwenye somo hili.
Hallelujah. I would like for you to read 20, 36 through 38. Acts 38, please.
Tutasoma mstari wa 36 mpaka 38.
2 36 to 238.
Matendo ya Mitume 2:36. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Walipoyasikia haya, wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Acts 2:36 through 38. Hallelujah. It said, therefore let the house of Israel know assuredly that God had made this same Jesus whom you crucified, both Lord and Christ, who you hung on a cross, hallelujah, who bled and died for our sins, hallelujah, for the sins of the world, both Lord and Christ.
Yeah. Yes.
We can't let that go by.
Yaani hatuwezi hiyo tu ikapita tu kiepesi hivyo.
Amen. God gave Jesus the Son the authority.
Mungu amempa Yesu mamlaka.
Amen. Remember, there's no other name given among men whereby we must be saved but in the name of Jesus.
Kumbuka hakuna jina liwalo lolote ambalo tumepewa tuokolewe isipokuwa jina la Yesu.
Jesus said in the scripture, all power has been handed unto me in heaven and in earth.
Yesu amesema amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
And you know the Lord said, I am the way, the truth, and the life. No man goeth to the Father but by me.
Na yeye Bwana Yesu amesema yeye ndiyo njia ya kweli na uzima. Hakuna aendaye kwa Baba isipokuwa kupitia yeye.
Amen.
Amen.
He has the power. He has the authority over life and death, hell and the grave.
Yeye ndo ana mamlaka, ana mamlaka na nguvu yote juu ya uzima na uhai,
Hallelujah.
JEHANAMU na kaburi.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So here it also in verse 37, when they heard it, they were pricked in their heart.
Waliposikia wakachomwa mioyo yao.
That's why you have to have a pricking in your heart to want to be saved.
Ndicho maana ili uokolewa inabidi uchomwe moyoni, yaani
You have to harden not your heart.
ushuhudiwe kwamba una dhambi. Yaani huwezi kufanya moyo wako mgumu na ukaokolewa.
Come, let's reason together. If you're going before an all-knowing God,
Unaenda mbele za Mungu anayejua yote,
hallelujah, and He is your creator, and everything is naked in His sight,
na yeye ndio muumba wako, na kila kitu kiko wazi kwenye macho yake.
why is it that, hallelujah, we want to play games with God and not come to Him with a sincere heart
Kwa nini tunataka kucheza na Mungu tusije mbele zake kuokolewa?
to be saved? You can't fool God.
Huwezi kumdanganya Mungu.
And your arms are too short to box with God.
Na mikono yetu ni mifupi kama wanadamu, eti kupigana ngumi na Mungu.
You're not going to receive God's Holy Spirit
Huwezi kupokea Roho wa Mungu kucheza michezo ya kijinga.
playing games. Come on, let's reason together.
Hebu tujadiliane taratibu.
There are some requirements. Yes, salvation is free.
Ndio, wokovu ni bure, lakini kuna vigezo, kuna hatua.
But where the requirements is and where the work is, is where we have to come before God as being holy.
Lakini tunachopaswa kufanya sasa upande wetu ni tuje mbele za Mungu tukiwa watakatifu,
And as God is holy, He commands us to be holy too.
jinsi ambavyo yeye ni mtakatifu ametuamuru na sisi tuwe watakatifu.
And there are requirements that you have to meet to not only be in God's presence, but to enter into God's house.
Kuna vigezo ambavyo tunatakiwa tukutane navyo, tuwe navyo, ili kwenda sio tu mbele za Mungu, bali kwenda kwenye nyumba yake,
To enter into the kingdom of God, to enter into heaven.
kuingia mbinguni pia.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
And hallelujah. And they were pricked in their heart, and they asked the question.
Wakauliza swali,
So men, brethren, hallelujah, what shall we do? And Peter stood up and he gave them the answer, which is the plan of salvation.
Petro akawapa mpango sasa wa wokovu,
Acts 2:38, repent and be baptized, hallelujah. Repent and be baptized, hallelujah, every one of you in the name of Jesus Christ for the remission, the taking away of your sins, that you may receive the gift of the Holy Ghost.
yaani watu watubu, watubu dhambi zao, wabatizwe kwa jina la Yesu na watapokea thawabu ya Roho Mtakatifu.
Amen. Don't wait, don't get caught up in sin
Using'ang'anie kwenye dhambi
to the point that it gets so great
mpaka dhambi zizidi mno kupita kiasi,
that it imprisons you or it causes you to have great loss,
kunakuletea kifungo au kinakuletea hasara kubwa
hallelujah, and discomfort.
na unakosa amani.
The way you say, oh, I'm sorry, I apologize.
Unasema yani samahani na nini,
You leave this world Without the Spirit of Christ,
ndani hawezi kutoka. Ukitoka hapa duniani huna Roho wa Kristo,
there's no room for repentance.
hakuna nafasi ya kutubu tena.
Any man not having the Spirit of God, the Spirit of Christ is none of his.
Kila mwanadamu asiye na Roho wa Kristo sio wa kwake.
This is your opportunity.
Hii ndio nafasi yako. Neno la Mungu limeweka wazi.
Before Jesus comes, before you close your eyes to this world for the last time,
Kabla Yesu hajarudi, kabla hujafunga macho mara ya mwisho kwa mauti duniani hapa,
God is saying, come now.
Mungu anasema njoo sasa.
But a lot of us are saying, no, I don't want that.
Wengi wanatoa sababu nyingi sana.
Not right now. I'm not ready for it right now.
Sasa siko tayari, bado kijana, sijaishi maisha.
But God is saying, let's reason. Let's reason together.
Bwana anakuambia leo, hem tujadiliane kwa ile swala.
Amen. Let's reason on this thing. I want you to be saved.
Na Bwana Yesu anataka uokolewe.
I don't want you to go to hell. I don't want you to die.
Hataka uende jehanamu, hataki uende jehanamu.
I don't want you to die in your sin.
Hataki tufe katika dhambi zetu.
But I want you to live unto righteousness forever.
Basi bali uishi katika haki.
Come now. The Lord has said, come unto me.
Njoo sasa. Bwana anasema njoo kwangu.
Hallelujah.
Haleluya.
When you hear his voice, harden not your heart.
Ukisikia sauti yake usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Amen. Read 39, please.
Amen. 39 inasema, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
39 and 40. 40, please.
40 Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi.
So this Holy Ghost that God will give you, that if you repent and be baptized in his name,
Huyo Roho Mtakatifu ambaye Mungu atakupa, ambaye ukitubu ukabatizwa kwa jina lake, ni ahadi ya Mungu.
is God's promise. That hallelujah. And in 39 it said, for the promises unto you and your children, so many the Lord should call afar off. Amen.
Na ahadi ya Mungu mstari wa 39 umesema ni kwa ajili ya watoto wetu na wengi watakaoitwa baadaye kutoka sehemu mbalimbali.
Amen. God promised you this.
Mungu ametuahidi hiyo.
But it's a requirement. These are the things that are required of you to receive of his Holy Spirit.
Lakini haya ndio tunatakiwa tutimize ili tupokee Roho wake Mtakatifu.
Amen. You say, well, I believe, I believe he died on Calvary for my sins, and I confess that he is Lord. And confession, amen. Did God want us to confess? God want us to believe. But what do I do? Come, let's reason together.
Hebu tuwasiliane, hebu tujadiliane pamoja.
Let's reason together. What do I do with Acts 2:38?
Tunafanya nini na hiyo Matendo ya Mitume 2:38?
When the Word of God, when God is telling us to repent of our sins and be baptized in his name
Wakati Mungu anatuambia tutubu, tubatizwe kwa jina lake kwa ondoleo la dhambi,
to take away our sins, that we will receive the Holy Ghost.
tutapokea Roho Mtakatifu.
That's not only the plan of salvation, that's a requirement for everyone to be saved.
Hiyo sio mpango tu wa wokovu, bali ni masharti ya kutimiza ili mtu aokolewe.
Being born again of the water and of the Spirit.
Kuzaliwa kwa maji na Roho.
But in other doctrines of the gospel,
Unaona mafundisho mengine ya Injili,
many of our brothers and sisters, hallelujah, they embrace a bow your head salvation
wa kaka zetu wengi na dada zetu wengi katika Kristo wanapokea wokovu ule wa kusema tu ukisali tu umepokea, imetosha.
of confession without baptism in Jesus' name.
Wanasema kwamba repeat that.
Confession and without baptism in Jesus' name.
Yaani kukiri tu kwamba umeokolewa, unasali sala ya toba bila kubatizwa sio muhimu katika jina la Yesu. Kubatizwa kwa jina la Yesu sio muhimu.
That is an error.
Hapo ni sio sahihi.
And that is an error concerning Scripture and salvation.
Ni kukosa usahihi katika maandiko na kuhusu wokovu.
There will be many bishops, archbishops, and a whole bunch of other people that will dispute it, but let God be true and every man a liar. If Jesus say water and spirit to enter the kingdom of God, to see the kingdom of God, hey, I got to believe Jesus.
Unakuta maaskofu wengi, watumishi wa Mungu wengi wataweza kubishia hilo, lakini inabidi kufuata maandiko.
Come, let us reason together.
Hebu tujadiliane kwa hilo.
If the same Jesus that you say that saved you, and you have a bow your head salvation of confession, then if he said water and spirit to enter the kingdom of God, repent and be baptized in his name, you got to do it.
Yaani kama Yesu amesema maandiko hapa kwamba tubatizwe kwa jina la Yesu, tutubu, tubatizwe kwa jina la Yesu ndio tutapokea Roho Mtakatifu.
Ndio tunapaswa kufanya hivyo, sio tunafanya tunavyoona sisi, tunavyoelewa.
It's good that we love Jesus.
Ni vizuri sana tunampenda Yesu, tunapenda neno lake,
It's good that we love his word. It's good that we live according to his word in righteousness.
tunajitahidi kuishi kufuatana na neno lake, lakini lazima ule neno zima, yaani mkate mzima.
But you got to eat the whole roll. You got to equally divide the word of truth, and you got to believe God for his word when he say water and spirit to enter and see the kingdom of God.
Inabidi kuchanganua maandiko kwa usahihi na kuamini neno lake. Amesema maji na Roho kuingia ufalme wa mbinguni.
The scriptures say baptism now saves.
Maandiko anasema ubatizo sasa unaokoa.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Here, and even in the Old Testament, they had there were purification rituals that were done.
Unaona kwenye Agano la Kale kuna
Things that were done unto purification.
mambo ya kujitakasa, yani zile kanuni za kujitakasa kwa Agano la Kale.
It wasn't just for the women, but it was for other things pertaining to, hallelujah, the temple,
Sio tu kwa wanawake bali hata kwa hekalu la Mungu.
the temple of God.
Hekalu la Mungu.
The other thing, hallelujah, when it comes down to purification, when Moses parted the Red Sea, hallelujah, the scriptures say, even in the New Testament, that they were all baptized under a cloud. Hallelujah.
Tunaona kwenye maandiko anasema Musa walipopitia kwenye ile bahari katika nchi kavu, katikati ya bahari, ni kama aina ya ubatizo walipitia.
It has significance. Why? Because of the fact that when you read, hallelujah, Romans, where we're going to get there in reference to being baptized in Christ Jesus, being baptized into his death and walking in the newness of life.
Yaani tunaona ni aina ya ubatizo fulani kama alivyosema mtumishi wa Mungu, kubatizwa kwa jina la Yesu sawa sawa na maandiko.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. And let us read, what is that? We stopped on 40.
41
Read 40 and 41, please.
40 41. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao walipolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Hallelujah. And with many other words did he testify and exhort, saying, save yourself from this untoward generation. Being baptized in Jesus' name for the taking away of your sins and receiving the Holy Ghost, you're saving yourself from this untoward generation.
Unapobatizwa kwa jina la Yesu kwa ondoleo la dhambi, unajiokoa na kizazi hiki kidhalifu. Kwa kufanya hivyo
Amen. You're saving yourself from these perilous times.
unajiokoa na nyakati hizi za uovu.
Amen.
Amen.
You're saving yourself from, hallelujah, this wickedness of the world that's around you, from not just in the world, it could be right in your neighborhood,
Kwa maasi ambayo yako dunia nzima na yako hata kwenye mtaa wako pia, yaani jirani yako kabisa.
right next door. Amen.
Amen.
Save yourself from this untoward generation.
Jiokoe kutokana na kizazi hiki kibaya.
And 41, and they that gladly received his word were baptized, and hallelujah, and the same day there were added unto them about 3,000 souls. When you hear the word of God,
Ukisikia neno la Mungu,
hallelujah, they heard, first of all, they heard the word of God on the day of Pentecost.
walisikia neno la Mungu siku ya Pentekoste, walisikia mpango wa wokovu,
They heard the plan of salvation. That question of what, men, brethren, what shall we do, was answered.
lile swali la kuuliza tufanye nini,
And when he told them the plan of salvation, they gladly received the word of God.
walipokea neno lile kwa furaha kabisa.
Amen. When I say that those that have a bow your head salvation are in error,
Naposema wale ambao wanapokea tu wokovu wa kukiri Kristo tu wanakosea, sisemi kwamba kukudhalilisha,
I don't say that to humiliate you. Amen. And I don't say that you're not saved. The scripture do.
sisemi kwamba hujaokolewa sawasawa, bali maandiko yanasema hivyo.
If my salvation do not line up with the scripture, then I'm in error.
Kama wokovu wangu niliopokea hauendani na maandiko, basi niko kwenye makosa.
That don't mean that you're disqualified as a child of God.
Haina maana kwamba umekuwa disqualified kama mtoto wa Mungu,
But that means that you need to know, like Aquila and Priscilla did with Apollos in the 8th 18th chapter of Acts,
Kama Aquila na Priscilla, Matendo ya Mitume 8th chapter, Matendo ya Mitume 18,
the 18th chapter, they expounded to him a more perfect way in Christ Jesus.
walionyesha njia bora sahihi zaidi katika Yesu Kristo.
Because he went into the synagogue, he went into the temples, proving Christ through the law.
Alikuwa akiingia kwenye masinagogi akimhakiki Yesu ni nani kutumia maandiko wakati ule ambao ni sheria ya Torah.
Hallelujah. But those that were filled with the Holy Ghost came to him and showed them a more perfect way.
Wale waliojazwa na Roho Mtakatifu wakaja wakamuonesha njia iliyo sahihi zaidi.
Some of you have received the baptism of Jesus,
Wengi wenu mmepokea ubatizo wa jina la Yesu,
but you have not received the Holy Ghost.
lakini bado hujapokea Roho Mtakatifu.
And some of you, like in the 10th chapter of Acts,
Kama wengine, kama Matendo ya Mitume 10
in the house of Cornelius,
katika nyumba ya Cornelius,
when Peter witnessed to them,
Petro alipowashuhudia
they began to speak in tongues and magnify God.
walianza kunena kwa lugha wakimbariki Bwana.
He turned to the Jews that were there that were filled with the Holy Ghost,
Wakamgeukia Wayahudi ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu,
and he said, can we forbid them water?
wakawauliza, je, tunaweza kuwazuia wasibatizwe maji?
For they have the Holy Ghost just like we do.
Kwa maana wamepokea Roho Mtakatifu kama ambavyo sisi tumepokea.
And he commanded them to be baptized in Jesus' name.
Akawaamrisha wabatizwe kwa jina la Yesu.
So, if I'm in error,
Kama niko kwenye makosa
where I only have one of the two,
ambayo nina kimoja kati ya hayo mawili,
Jesus told John the Baptist.
Yesu alimwambia Yohana Mbatizaji
John the Baptist said, you come to me to be baptized?
kwamba unakuja kwangu kubatizwa.
Jesus said, allow it to be so, for we must fulfill all righteousness.
Yesu akasema kubali iwe hivyo, kwa maana inabidi tukamilishe haki yote.
Jesus made, the word of God is by example.
Neno la Mungu ni kwa mfano.
And Jesus made an example of being baptized by John the Baptist.
Yesu alitoa mfano kwa kubatizwa kwa Yohana Mbatizaji,
And the Holy Spirit descended upon him as a dove.
na Roho Mtakatifu akaanguka kama hua juu yake, akamshukia.
And God the Father put his seal upon approval, a seal of approval upon him being baptized, and the Holy Spirit descending upon him by saying, this is my son in whom I am well pleased. Hallelujah.
Ndiyo Mungu Baba akaweka kama muhuri kwamba huyu ni mwanangu ambaye nimependezwa naye. Kwa hivyo vile Roho Mtakatifu alivyomshukia kwa kutumia hua.
I have much scripture other than Acts 2:38 and Mark 16:16, 15 through 18 to prove that you have to be born of the water and of the Spirit to enter and see the kingdom of God.
Kuna maandiko mengi sana ya kukuelekeza kuhakikisha kwamba unatakiwa uzaliwe kwa maji na Roho kuingia ufalme wa mbinguni.
Take me to the water, be baptized in the name of Jesus.
Twende kwenye maji, nibatizwe kwa jina la Yesu.
The Lord is saying, come, let's reason together.
Mungu anasema njoo, hebu tujadiliane.
Come, let's reason together.
Njoo tujadiliane.
Amen.
Amen.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
A more perfect way.
Njia iliyo sahihi zaidi,
Amen. The fulfillment of all righteousness.
kukubaliana na kweli yote.
If we're going to do this, let's do it right.
Kama tukifanya hivyo, basi tufanye kwa usahihi, tusihoteotee.
Let's not hit and miss. Let's not turn a blind eye and just say, well, I got what I need. You better make sure you got what you need, because when Jesus comes back, he's coming back for a church without spot or blemish.
Hakikisha umepokea na kuelewa na kutimiza yote, manake Yesu akija anakuja kupokea kanisa lisilokuwa na mawaa.
Praise the Lord. Hallelujah. Tell the truth and lie not.
Tuseme kweli na watu tuseme uongo.
Let verse 42 and 43, please.
42 na 43. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume.
So, hallelujah. Read 44, please.
44. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika.
Hallelujah. Acts 2 and 42. And they continue steadfastly in the apostles' doctrine, hallelujah, and fellowship and breaking bread and in prayer. When God, hallelujah, when you are a baptized believer in Christ Jesus,
Wewe ni mwamini aliyebatizwa kwa jina la Yesu,
Whether you're tarrying for the Holy Ghost, you're waiting for it, or you receive the Holy Ghost and his baptism,
whether unasubiria Roho Mtakatifu au umepokea Roho Mtakatifu katika ubatizo wake,
you continue in the apostles' doctrine and fellowship.
unaendelea katika mafundisho ya wanafunzi wa Yesu.
We as, hallelujah, baptized believers in Christ, as believers in Christ Jesus,
Sisi waamini wa Kristo Yesu
believe in the New Testament
tunaamini katika Agano Jipya
and hallelujah, and the apostles, the teachings of the apostles that were chosen by God.
na mafundisho ya mitume waliochaguliwa na Mungu.
These 27 books
Vitabu hivi 27
of the New Testament in Christ Jesus is what we Christians live by.
la Agano Jipya katika Kristo Yesu ndivyo Wakristo tunaishi kwa hayo.
Did we forsake the law? Do it a lot still? No, we don't forsake the law, but we don't live in the law.
Hatuachi sheria zile, bali hatuishi kwa sheria zile, hatuishi kwa sheria ile.
We don't live by the law. Because if you live by the law, you have fallen from grace, Apostle Paul
Kwa maana ukiishi kwa sheria umetoka kutoka kwenye neema, Mtumishi Paulo alisema.
said. Amen.
Amen.
For the law came by Moses, hallelujah.
Kwa maana sheria ilikuja kupitia Musa,
But grace and truth came through Jesus Christ our Lord.
neema na kweli ilikuja kupitia Bwana wetu Yesu Kristo.
For the just shall live by faith.
Kwa maana mwenye haki ataishi kwa imani, na imani hiyo ni katika Yesu Kristo Bwana wetu.
And that faith is in Christ Jesus our Lord. So those 27 books, those 27 epistles written to the church, that's what you live by.
Kwa hiyo vitabu hivi 27 vilivyoandikwa na wafuasi wa Yesu ndivyo tunaishi kwa hayo,
In obedience to our God, Jesus Christ.
kwa kutii Mungu wetu Yesu Kristo.
And they continue steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship. We have fellowship one with another.
Tunaushirika sisi wenyewe kwa wenyewe.
If you walk in the light as he is in the light, then we'll have fellowship one with another.
Ukitembea nuruni kama ambavyo yeye yuko nuruni, tunaushirika sisi wenyewe kwa wenyewe.
God wants us to fellowship even when we come together on the first day of the week, forsaking not to assemble ourselves in the house of God, knowing that the days are evil.
Tumeambiwa siku ya ibada, siku za ibada, ibada inatakiwa iwe kila siku. Tumeambiwa tusiache kukutana kwa ajili ya ibada.
Somebody said, well, I can have church at home.
Mtu anasema naweza nikawa na ibada nyumbani.
Yeah, you can pray to God at home. Yeah, but you know what?
Unaweza ukaomba nyumbani,
It comes a time that God wants the congregation of his saints to come together.
lakini Mungu anapenda sana washirika wa kanisani wakutane pamoja.
And in the process of coming together, hallelujah, it's a saving station.
Na kukutana pamoja
It's a place of worship.
ni sehemu ya kuokoa, sehemu ya kuabudu.
Prayers can be sent up.
Maombi yanapelekwa juu,
Amen. Spiritual gifts can be activated.
matunda ya Roho Mtakatifu yanafunguliwa.
But most of all, it's a saving station for the unsaved.
Lakini zaidi, kubwa zaidi, ni sehemu ya kuokolewa wasiookolewa,
And where the saints can come together and worship together on one accord.
ambapo watakatifu wanaabudu pamoja na kushirikiana katika umoja.
Amen. God requires us to come together to fellowship.
Amen. Mungu anataka tushirikiane pamoja,
Koinonia, fellowship.
yaani kushirikiana.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. And breaking of bread, we eat our meals together sometime after church, come together, maybe in the lower part of the church, or we'll find a picnic area or somewhere that we can break bread together, that we can eat our meals together in our fellowship.
Unaona makanisa mengi wanakuwa na sehemu au njia, baada ya ibada wanakutana, wanamega mkate pamoja, wanashiriki kula pamoja, na katika maombi,
And in prayer. And in prayer. Maybe a watch night or a night that you pick, that you all night prayer.
mkesha,
We come together in prayer.
wanakutana pamoja kwa maombi.
Prayer is communication with God.
Maombi ni kuwasiliana na Mungu.
Amen. Don't forget the family prayer.
Amen. Usisahau maombi ya familia.
Jesus wants to meet you there.
Yesu anataka kukutana na wewe pale.
When we gather around the altar, don't forget the family prayer.
Tukikutana pamoja katika madhabahu, usisahau maombi ya familia.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Let us read 43 and 44, please.
43 na 44. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume, na wote walioamini walikuwa mahali pamoja, kwa kuwa na kuwa na vitu vyote shirika.
So on the day of Pentecost, also a great fear came over every soul. Amen. Hallelujah. Fear came over every soul, and many wonders, hallelujah, and signs were done by the apostles.
Hofu ya Mungu iliwaingia wote wengi.
When you see the miracles of God and lives changed, hallelujah, And everybody, and you just know it's of God.
Ukiona miujiza ya Mungu na maisha yakibadilishwa ya watu,
A reverence of fear should come to you over the God that, hallelujah, that give this power.
Lazima hofu ya Mungu ikujie kwa huyu Mungu anayetenda maajabu haya.
Amen. You know that God is real.
Unajua Mungu ni wa kweli.
When devils are cast out,
Mapepo yanapotolewa,
the lame walk, the blind see,
viwete wanatembea, vipofu wanaona,
those that can't speak, they have speech.
wale ambao hawawezi kuongea wanaweza kuongea.
You know that it's of God.
Unajua ni ya Mungu.
And you should have to fear God is to reverence God.
Kumwogopa Mungu ni kumheshimu Mungu.
Amen. For I believe in 111 Psalms it says his name is holy and reverend.
Tunaamini Zaburi 107 inasema jina lake ni takatifu na la kuheshimiwa, la kuabudiwa.
Holy and reverend. Amen. Amen. We ought to fear God, not man.
Tunapaswa kumwogopa Mungu, sio wanadamu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
And saying all that believed were together and had all things common.
Wote walioamini walikuwa pamoja
We're together on one accord.
na washirikiana.
God wants us to be on one accord.
Mungu anataka tuwe wamoja.
God wants us to be unity, wants us to have unity as a people, as his people, as the people of God, and have all things common.
Mungu anataka tushirikiane kama watu wake, kama watu wa Mungu,
Have everything.
na kuwa na mambo yote pamoja.
We don't agree to disagree. We say amen to what God say, what God mandate, and how he wants us to live,
Yaani tunasema ndio kwa jinsi ambavyo Mungu anataka tuishi,
and how he wants us to believe.
ni jinsi ambavyo anataka tuamini.
Remember again, I remind you
Kumbuka na kukumbusha kwamba
that is one Lord, one faith, one baptism.
Mungu mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
One God above all, through all, and in you all.
Mungu mmoja juu ya yote, kupitia yote, ndani ya yote.
Amen. If you have the Spirit of Christ.
Kama una roho wa Kristo.
There's so many, we got so many people trying to fake it to make it.
Kuna watu wengi wanafeki sana kujaribu kuingia mbinguni eti.
But you can't fool God, and you can't fool God's anointing.
Huwezi kumdanganya Mungu.
Amen.
Huwezi kumdanganya Mungu.
And Acts 3:19.
Matendo ya Mitume 3:19. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa na kuwako kwake Bwana.
So stop trying to fake it to make it.
Tuache kufeki tukidhania tutaingia mbinguni. Kudanganya.
God is saying, come, come unto me.
Bwana anasema njooni kwangu.
God is saying, come now.
Njoo sasa.
In Acts 3:19, he's saying, repent ye therefore,
Tunaambiwa tutubu, Matendo ya Mitume 3:19.
and be converted, be saved.
Tubadilishwe, tuokolewe.
To be converted is to be saved, that your sins be blotted out
Kubadilishwa ni kuokolewa. Dhambi zifunikwe kabisa, zifutwe.
when the time of refreshing shall come.
Wakati wa burudisho utakapokuja, utakapowadia, Roho Mtakatifu atakapokuja
Hallelujah, when the Holy Ghost comes from the presence of the Lord.
kutoka kwenye uwepo wa Bwana.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
This concludes part 2 of our lesson.
Hapa tumemaliza sehemu ya pili ya somo.
Come now, let's reason together.
Njoo sasa tujadiliane pamoja.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes, Lord. Yes to your will, yes to your way. Thank you.